DJ wa kike mzuri sana, umependeza kama kawaida yako.
Yeah, the baddest female DJ. Asante. Yeah, kama kawaida yangu.
Eh bana, mi kama sijaenda mbali sana sijauliza mengine.
Kupata kupendeza.
Leo vipi hii design gani? Yani ndio design ya usiku wa night?
Yeah, yani ndio design ya usiku wa leo ambavyo nitavaa, yani kuanzia juu mpaka chini, kutoka tayari nishatupia.
Mara nyingi unakuwa unafanya mavazi tofauti tofauti hivi. Yani wewe wapi unajidesignia? Yani wapi nani anakudesign?
Kujidesignia mara nyingi ananidesignia meneja yangu ambaye ni HK, pia ana duka lake la nguo. Kwa nguo zangu nyingi ambazo naona nimetupia, nachukua Hyperman Classic Wear.
Eh. Kwa hiyo wewe unavaa kuliko ma DJ wengine wa kike wenzio?
Wewe mwenyewe jibu ushapata, niangalia.
Anakuuliza wewe unavaa kuliko DJ Sinyorita, DJ nani?
Mimi navaa kuliko mtoto mwingine yoyote wa kike, achana tu na hao uliowataja. Yaani mimi navaa kuliko mtoto yoyote mwingine wa kike.
Okay, let's go. Katika siku ya leo bana, okay, labda pengine mtazamaji yani anapotazama Neat TV sasa hivi kipi atarajia kupitia kwa DJ wa kike mwenyewe?
Kwanza show ya leo ya mtoto wa kike kwanza tunaanza, umeona eh?
Eh.
Kwa kama ni show ya mtoto wa kike na anayempigia show pia ni mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo yani leo ategemee vitu fulani amazing sana kutoka kwetu.
Okay, kuna kitu gani tofauti kwako na ma DJ wengine mpaka sasa hivi unakiona labda kwa Tanzania labda wa ma DJ wa kike wengine labda wanachemka?
Cha kwanza muonekano wangu. Na muonekano tofauti na madj yao wengine, cha kwanza. Alafu cha pili sehemu ambayo nafanyia kazi. 100% hakika mimi ndo DJ wa kike hapa Tanzania ambaye anapiga kwenye club. Ma DJ wengi wanapiga kwenye maredio, kwenye nini. Kwa hiyo mimi ndo DJ pekee wa kike ambaye napiga kwenye club. And nipo so proud kuhusu hilo swala. Kwamba najua nipo tofauti kuliko wenzangu.
Kwa uchunguzi wa haraka umejulikana ma DJ wa kike wengi mnakuwa katika mahusiano na hata mnapokuwa mnafanya labda katika mnafanya DJs katika radio, katika pengine labda katika club, hasa katika club mnafanya bure, ni mapenzi tu anawafanya mfanye kazi, lakini sio mshahara.
Sio kweli.
Kwa hiyo
Mimi singekuwa na shine hivi. Sasa ukiniambia kama naishi bila mshahara hivi kupendeza huko na nani?
unapendezeshwa. Unapendezeshwa.
Hapana, pia na ofisi yangu pia inachangia 100% mimi kupendeza.
Okay.
Yeah.
Labda pengine kitu gani ambacho kikubwa ambacho leo naamini kabisa kitafanyika kwa siku ya leo?
Vitu vingine ni surprise. So kwa wale watakao kuwepo wakiingia ndani wataona surprise kibao za leo zipo.
Au sio?
Yeah.
Umetisha sana. Leo tutapiga miondoko gani?
Leo ni nyimbo za kike tu, nimeshasema leo ni siku ya mwanamke. Kwa hiyo ni leo tunapiga nyimbo za kike tu, yani kama show ilivyokuwa ya mwanamke na DJ wa kike na nyimbo zitaenda za kike tu.
Au sio?
Yeah.
Wanakuita?
The baddest female DJ in town, DJ Stizzle.
Au sio? Hatari leo bwana.
Yeah. Mnyama mkali.
Wewe mnyama mkali.
Yeah.
Wanakupataje kwenye nani, kwenye page yako?
Kwenye page yangu ya Instagram natumia hivyo DJ Stizzle, lakini DJ underscore and then unaandika Stizzle.
Au sio?
Yeah.
Umetisha.
Okay.
Hivi, hivi, hivi. Ilichoka, ilichoka. Nataka tuimbe kwa pamoja, au sio? Ah, ulinijaza hata twende, umenilaza njaa, siwasikii. Ah, umeniaibisha, umenizalilisha, siwasikii, ukanifanya mimi oh, akumbe akumbe akumbe, twende, ulinijaza nami nikaja, umenilaza njaa, oh, ah, umeniaibisha, oh, umenizalilisha, tunaimba wote, au sio? Ah, ukanifanya mimi Au sio?
Hivyo au sio?
Yeah.
Okay, labda ningetaka kufahamu bana, vipi? Mimi mpaka leo sijajua. Una boyfriend?
Yeah, naye.
Yuko wapi?
Amesafiri. Yupo Morogoro.
Oh, ni star au nani? Anafanya kazi gani?
Of course ni star.
Ni star, anaitwa nani?
Yeah. No, bado siwezi kumtaja ila ni star.
Mtaje tu jina kwa nani hata 1,000 basi.
Hapana. No, eh?
1,000 tu.
B.
B.
Mm.
B.
No, nimesema B, so mimi sijui B ni nani, ila ni B.
Au sio?
Yeah, ni B.
Kwa sisi tujue ni B tu yani.
Eh, yani B. I have a boyfriend and jina lake la mwanzo linaanzia na herufi B.
Eh.
So nenda ka Google katika mastaa wa Tanzania watu wangapi wana herufi zinaanzia na B and then utachoose utachoose utaona.
Eh. Before kabla yake ushatembea na star ngapi?
Bana, hilo swali ni gumu lakini ni jepesi, hiyo siri yangu, siwezi kusema.
Ya, naomba nijue. Yaani naomba nitafurahi sana uniambie kwamba mimi katika hapa Tanzania nishatembea na mastaa fulani fulani hivi.
No. Wengi tu kibao.
Eh, nitajie tu hata wawili yani.
I can't, siwezi. No, siwezi kusema.
Ila kuna mastaa umetembea nao wengi sana.
Sio wengi sana.
Ushatembea na watu wa kawaida?
Yeah, nishatembea nao. Kwani watu wa kawaida wana nini?
Kuna wanaume wangapi ushatembea nao?
Wawili.